Unayemuona ni mtumishi wa Mungu Nabii Godson SJN wa huduma ya habari njema iliyopo Majohe na Songwe, na tumefika kwake kutaka kupata kufahamu machache kuhusiana na vijana wa kike na wa kiume kuwajali wazazi wao. Regina, unasemaje?
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Tunaamini unayo mengi ya kuzungumza.
Ndio.
Na je, kuhusiana na hili swala linaloendelea kwenye mitandao na mahali tofauti, wewe kama mtumishi wa Mungu unalizungumziaje kuhusiana na watu kuwaheshimu wazazi wao? Biblia inasemaje kuhusu kuheshimu baba na mama?
Amen. Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa kufika ofisini kwangu na kuamua kuwa na mazungumzo haya au mahojiano haya na mimi. Nimefurahi sana. Sijui nani aliwaelekeza, lakini nimefarijika sana. Nimekuwa nikipigiwa simu na watu wengi kuzungumzia jambo hili, na hasa wengi ambao wanafahamu kwamba kwa sehemu kwamba familia hii ya Martha Mwaipaja na Beatrice na mama yao inawafahamu kwa sehemu. Nawafahamu kwa sababu tangu mwaka 2006 mpaka mwaka 2009 nilikuwa naabudu nao katika kanisa moja. Yaani kwa kifupi naweza nikasema sisi ni watoto wa baba mmoja. Baba yetu nisingependa nimtaje hapa hewani kwa sababu hajaniruhusu au hajui tukio hili na mimi mwenyewe mmenishtukiza. Nisingependa nimtaje kwa heshima ya ninavyomheshimu baba yangu, lakini tumelelewa na baba mmoja. Baba yetu wa kiroho ni mmoja, na ningekuwa na ridhaa yake ya kumtaja ningemtaja kwamba ni fulani, ila nadhani ninyi kwa kuwa ni waandishi na bado mnafuatilia, mtaendelea kufuatilia mpaka mtajua baba yetu ni nani. Kwa kifupi niseme jambo hili lina ukakasi. Lina ukakasi kidogo kwa sababu hata kama mtu una matatizo ya kifamilia na ndugu yako, si vizuri kuyapeleka kwenye mtandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii inafuatiliwa na watu wengi wa aina tofauti tofauti, wa kariba tofauti tofauti. Unapopeleka maswala yanayohusu familia kwenye mitandao ya kijamii, maana yake unakuwa umeenda kuidhalilisha familia yako mwenyewe. Nafahamu mama huyu ambaye anaruka anapita kwenye mitandao ya kijamii, namjua kabisa kwamba ndio mama halisi wa Martha Mwaipaja. Na huyu binti ambaye anaonekana analia, anamlalamikia dada yake na kadhalika na kadhalika, ni mdogo wake kabisa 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 wa kuzaliwa, na huyu ndio mama yao. Na nachomshukuru Mungu ni kwamba Martha hajawahi kufika kanisani kwangu, lakini mdogo wake huyu amewahi kuja kanisani kwangu na akahudumu kanisani kwangu, sababu ninao watoto wa kiroho ambao ni ndugu zao, wanafahamiana. Sasa kwa kifupi, ili kujibu swali ambalo mmeniuliza kwamba ninazungumzaje juu ya watoto kuwaheshimu wazazi wao. Sisi tuliookoka, kiongozi chetu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio msingi wa maisha yetu na msingi wa imani yetu ya wokovu. Sasa neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa kwanza imesema wazi. Biblia inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Sasa kabla sijataja hizo ahadi, nizungumze vipengele viwili vilivyotajwa katika mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza unazungumzia wazazi katika Bwana. Wazazi katika Bwana ni kina nani? Wazazi katika Bwana ni wale wazazi wetu kiroho, baba zetu kiroho, mama zetu kiroho. Lakini mstari wa pili unazungumzia baba na mama yako in a specific term. Yani imefafanua kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Hawa sasa ni biological parents, wale wazazi wa kimwili, Baba yako aliyekuzaa kimwili na mama yako aliyekuzaa kimwili. Sasa katika mstari wa kwanza inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Maana yake kumtii mzazi. Lakini mstari wa pili unaeleza tofauti kidogo. Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Maana yake hii ni commandment, hii ni amri, kuwaheshimu baba yako na mama yako. Sasa baba yako na mama yako wamegawanyika katika makundi mawili pia. Kundi la kwanza ni baba yako na mama yako waliokuzaa kabisa, na baba yako na mama yako, kundi la pili ni wale wote wenye umri sawa na baba yako wanaume na wenye umri sawa na mama yako wanawake. Sasa amri hii ya kuwaheshimu baba yako na mama yako ndio ya kwanza yenye ahadi. Na Biblia inaposema, Paulo anapoambia Waefeso namna hii kwamba amri hii ndio ya kwanza, maana yake amri hii ni ya kwanza kwa zile amri za Mungu alizozitoa. Ahadi zenyewe ni zipi? Namba moja, upate heri. Kupata heri, neno heri maana yake ni baraka. Maana yake unapowaheshimu baba yako na mama yako, kwa maana ya makundi yote yale mawili, kwa sababu kuna mtoto anataka kumheshimu baba yake tu aliyemzaa, alafu akikutana na baba wa mwingine mwenye umri kama baba yake anamdharau kabisa. Ukimdharau yule uliyekutana naye mwenye umri kama baba yako, ujue umemdharau baba yako uliyemwacha nyumbani, na mama yako hivyo hivyo. Sasa amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Ahadi zenyewe, moja, upate baraka. Kwa hiyo baraka zinatokana na kuwaheshimu baba yako na mama yako. Ahadi ya pili, ukae siku nyingi katika dunia. Maana yake uishi miaka mingi. Kwa hiyo kuishi miaka mingi kunatokana na kuwaheshimu baba yako na mama yako. Kwa maelezo mengine, vijana wengi wanakufa mapema, watu wengi wanakufa bila baraka kwa sababu ya kutokuheshimu baba yako na mama yako. Unaposhindwa kuheshimu baba yako na mama yako, maana yake umetengeneza mlango wa wewe kukosa baraka duniani na kukosa umri mrefu duniani. Kwa hiyo kinachoendelea hiki ambacho mmekuja kuniuliza katika mitandao ya kijamii kinaashiria kwamba hawa watoto au miongoni mwao anayemkosea mzazi wake, yani huyu mama yake au baba yake pia kama yupo hai, maana yake anatengeneza mlango wa yeye kukosa baraka na kuishi umri mfupi duniani.
Kama amefungwa haelewi. Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Hapa baba nabii unataka kuniambia anaweza akaipata hiyo?
Kimsingi laana isiyo na sababu haiji kwa mfumo huu. Sababu ni kile kinachomfanya apate ile laana, ndio sababu. Na Biblia inaposema laana isiyo na sababu haimpati mtu, maana yake ni lazima hiyo laana isiwe na sababu. Sasa tayari hapa kuna sababu, kumdhalilisha mama yako kwenye mtandao aliyekuzaa akakubeba miezi 9 na ambaye unajua kabisa moyoni mwako huyu ni mama yangu. Tayari hiyo ni sababu ya kufanya wewe upate laana, na hakuna namna nyingine ambayo itakufanya uepuke hiyo laana. Kwa hiyo watu wazima kama wale mabinti hatuwezi kusema hawajui wanachokifanya. Kwa namna yoyote ile wanajua. Mabinti kama wale ambao wana umri kama ninyi ambao mmekuja kunihoji hapa, watasemaje hatujui huyu ni mama yetu au huyu ni baba yetu au huyu ni nani? Wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo kile wanachokifanya ndicho ambacho nimejibu swali lenu. Wanamkosea Mungu kwa kutowaheshimu baba yao na mama yao, kwa kutomheshimu mama yao. Unapomfanya mama yako adhalilike, tayari umemruhusu Mungu aruhusu laana kwenye maisha yako na kuruhusu umri wako uwe mfupi automatically, kwa sababu neno lake haliwezi kujipinga. Ni kama hajamjibu, ile ndiyo hekima iliyotakiwa, hiyo ndiyo akili pekee iliyotakiwa. Lakini pia kama hajamjibu, arudi nyuma aangalie malalamiko ya mdogo wake. Kama ni ya kweli, basi ayafanyie kazi. Nataka kusema nini? Aliyekuzaa namna yoyote anavyoweza kuwa, anabaki kuwa mzazi wako tu.
Mama yako anabaki kuwa mama yako. Kuna watu wamezaliwa na mama ni wachawi sana, lakini huwezi kubadilisha kwamba huyu sio mama yangu.
Okay.
Huwezi kuadapti mama wa mama mwingine eti kwa sababu mama yako ni mchawi au ni mchafu.
Mm.
Hapana. Aliyekuzaa anabaki kuwa mzazi wako. Mama yako anabaki kuwa mama yako. Baba yako anabaki kuwa baba yako. Kuna watu wako wananitazama kupitia televisheni zenu hizi. Nachoweza kushauri kwa watu wote, hata watazamaji ambao wanafuatilia mahojiano haya, nachoweza kushauri ni kwamba mtu kabla hajaamua kuabudu mahali fulani au mahali popote, kanisa lolote, nyumba yoyote ya ibada, Biblia inaelekeza vizuri, ni vizuri kujiridhisha Mungu wa hiyo madhabahu unayokwenda kuabudu, kuhani wa hiyo madhabahu unayokwenda kuabudu. Kwa nini nazungumzia madhabahu? Ni kwa sababu madhabahu ndio kiunganishi cha kiibada kati ya mwabuduji na mwabudiwa, kati ya wale wanaoabudu na wanaoabudiwa. Sasa unapoenda kuabudu kwenye madhabahu yoyote, kwanza jitahidi umjue Mungu wa hiyo madhabahu. Usije ukajikuta unaabudu mashetani badala ya kumwabudu Mungu aliye hai. Na hili ndilo kosa ambalo watu wengi huwa wanafanya. Anaenda tu, anajua tu hii ni nyumba ya ibada. Kuna wakati Paulo alienda mahali akakuta wameandika kwenye madhabahu kwa Mungu asiyejulikana. Sasa unaweza ukaingia mahali kumbe umeingia kwenye nyumba ya Mungu asiyejulikana. Sasa ninatoa ushauri ni kwa watu wote, sio wao tu, hata kwa wengine wanaotazama. Nasisitiza, jitahidi kumjua Mungu wa madhabahu unayoabudu kabla hujaamua kuabudu hapo. Jitahidi kumjua kuhani wa madhabahu unayokwenda kuabudu kabla hujaamua kuabudu hapo. Pengine mtu mwingine anaweza akasema, sasa mbona wameibuka wako wengi? Watazidi kuibuka, watazidi kuwa wengi. Ni unabii wa nyakati za mwisho, lakini ushauri unabaki pale pale kwamba mjue kuhani wa hiyo madhabahu, mjue vizuri, mjue Mungu wa hiyo madhabahu, mjue vizuri. Sio mbaya kujiridhisha kabla hujaamua kuwa mahali. Huo ndio ushauri wangu. Lakini
Ina maana kama mmekuwa washirika kwa baba mmoja, uliwahi kukutana nao maeneo ya Vingunguti, baba Nabii?
baba yetu alikuwa Vingunguti, tulikuwa Vingunguti, tumeabudu pamoja Vingunguti, na wao walikuwa wanaishi Vingunguti pamoja na mama yao. Walikuwa wanaishi Vingunguti. Wale mabinti walikuwa huyu mkubwa alikuwa ni mwimbaji wa kwaya ya kanisa ya vijana, na huyu mwingine alikuwa bado mdogo na vitu kama hivyo. Lakini tumekutana hapo na wao walikuwa wanaishi pale Vingunguti. Hakuna mafanikio yoyote ambayo yanatokana na baraka za kimungu yanapaswa kukutenganisha na baba yako au mama yako. Narudia tena. Hakuna mafanikio yoyote ambayo yanatokana na baraka za kimungu yanapaswa kukutenganisha na baba yako na mama yako. Kwa sababu chanzo cha hizo baraka kama ni za Mungu wa kweli, lazima ujue zimetokana na hao hao baba yako na mama yako. Neno la Mungu limesema wazi, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate baraka, ukae siku nyingi katika dunia akupayo Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kama mafanikio yao vyanzo vyake ni Mungu, hayapaswi kuwatenganisha na wazazi wao, hayapaswi kuwatenganisha na baba yao na mama yao.
Baba Nabii, umemwona mama anaye trendi sana, lakini wameibuka wamama wengine. Ina maana hawa wengine wanaoibuka wanasema ndio mama wa hawa mabinti.
Sio wa kweli, sio wa kweli
Unayemfahamu ni huyu ambaye anaonekana sana.
kabisa kabisa, sio wa kweli. Huyu mama yao ameteseka nao sana, ameteseka nao sana. Nakumbuka, nisingependa kulisema hili, lakini nakumbuka kipindi fulani dada yao alifariki. Ilikuwa ni shida sana. Kwa bahati mbaya ilikuwa ni wakati wa mvua, ilikuwa ni shida sana. Nisingependa kuliongea kwa ukamilifu wake nikaonekana kama na mimi naweka wazi hali za watu, lakini nasema ilikuwa ni shida sana, na pale ndipo nilipowajua kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sio hawa wanaoibuka, mimi ni mama ya fulani, mimi ni mama ya fulani, sio wa kweli. Huyu anayeonekana hapa anazunguka kwenye mitandao ya kijamii na ambaye nimesema haikupaswa kuwa hivyo, huyu ndio mama yao. Huyu ndio mama yao kabisa aliyewatoa tumboni. Na kwa namna yoyote ile ningeshauri wamuombe radhi Na kumhudumia kabisa. Wale ambao huwa wanapiga makofi mama zao, ile ni laana kubwa sana.